Embassy nyingi zimetoa matamshi makali, hawajatoa pongezi zozote. Nchi zilizotoa pongezi za kumpongeza Samia kwa kuwa rais, sidhani kama zinafika 4. Na hilo ndo tatizo alilonalo, hana uhalali. Speech aliyofanya leo, anatafuta uhalali. Bila huo uhalali, bila kuwa na uhalali wa kimataifa, itakuwa ni ngumu kwake hata kuendelea kuchukua hii mikopo ya kifisadi anayoichukua kwa jina la nchi ya Tanzania, kama atakosa uhalali wa kuwa rais wa Tanzania. Sasa anautafuta uhalali. Mkatae kumpa uhalali. Mkimpa uhalali, ataweza kuendelea kuchukua mamikopo kwa jina la nchi ya Tanzania, mamikopo ya kifisadi, yani kila anasa zao wanazozifanya kwa mikopo hii. Anachokitafuta sasa hivi Samia ni urais wake uweze kuwa wa halali. Ndio maana mnamuona kama anarudi nyuma. Sio kama karudi nyuma kwa kitu chochote kile kingine. Anatafuta uhalali kwa sababu sasa hivi hana uhalali ndani ya nchi, hana uhalali ndani ya Tanzania, na haswa nje ya Tanzania hana uhalali. Sasa lakini Watanzania mkikubali